Ni uwanja mazoezi ndio of course eneo pekee ambalo kocha anaweza akatengeneza kikosi chake. Ni uwanja mazoezi ndio eneo pekee ambalo kila mwalimu anatamani alitumia kwa muda mrefu ili kuweza kutazama tathmini ya wachezaji wake, muundo wa wachezaji wake, namna ambavyo wanapenda kucheza, talent ya mmoja mmoja na vitu vingi sana ambavyo of course vimekuwa ni faida kwa makocha na sehemu pekee ya kuweza kubaini changamoto za wachezaji, lakini pia faida za wachezaji ni katika uwanja wa mazoezi, na ndio maana unakuta makocha wengi sana wao wanapenda timu yao ifanye mazoezi kwa muda mrefu kuliko kucheza mechi, kwa sababu wanafahamu ya kwamba wanachokifanya ni kitu ambacho kinaleta uhakika katika kile ambacho wanakiendea kwenye mchezo husika. Na of course ni hiki kikosi cha Simba kilichopo chini ya kocha Msouth Africa Fadlu Davids, kocha wa zamani msaidizi wa Raja Athletic Club, kocha zamani msaidizi wa klabu kubwa tu barani Afrika Mamelodi Sundowns, na this time around anaitumikia Simba kama kocha mkuu, yani head coach Fadlu Davids, mmoja kati ya makocha ambao uwezo wao umekuwa ni superb, uwezo wao umekuwa ni amazing, great and incredible. Imekuwa hivyo always, inakuwa hivyo na of course ina make sense in one way or another. Of course tukizungumzia pia juu ya mwendelezo wa performance ndani ya kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, it has always been fantastic. Naam, huyo ni Hussein Kazi. No, I think ni Hussein Kazi. No, si Hussein Kazi. Huyo ni Duchu, tunamuita Duchu. Moja kati ya watu ambao uko vizuri, yuko vizuri, ana kiwango bora, anafanya vizuri, lakini kutokana na ushindani uliopo ndani ya nafasi yake, akiwa kama ni right fullback, inakuwa ni moyo ngumu sana kwa yeye kuweza kupata nafasi mara kwa mara ili kuweza kuonyesha uwezo wake na kuisaidia klabu. Ina maana kwamba ni mchezaji mbaya? Hapana, ni mchezaji.